Tuone huruma, tuone huruma, tuone huruma, twakuomba sie. Tuone huruma, tuone huruma, Rabbi tuone huruma, usituadhibu sie. Tuone huruma, twakuomba sie. Sina daraja ya kuwaombea mie, ila faraja umma usiangamie. Kuomba umma, umma usiangamie, na kuomba Mola wangu Rabbi wetu hurumie. Kuomba umma, umma usiangamie, na kuomba Mola wangu Rabbi wetu hurumie. Tuone huruma, tuone huruma, Rabbi tuone huruma, usituadhibu sie. Tuone huruma, twakuomba sie.
Dada. Habari? Mambo. Kwema? Ah, shilingi ngapi ndizi?
Ndizi 100.
100.
Mm.
Okay. Okay. Unatoka nazo mbali nini?
Ah ah, tunazo mbali sana.
Okay.
Tunazo tu mashine tatu. Eh,
Ah, na wewe unaishi wapi?
mi naishi Mshinda.
Mshindo.
Mm.
Okay. Ah. Samahani.
Bila samahani.
Na jambo moja kidogo nataka kuongea na wewe dada. Kiufupi mimi nimevutiwa sana na wewe dada. Sana.
Yaani kivipi, kiutendaji kazi au kivipi?
Si kwa maana hiyo, ila natamani kuwa na wewe. Kiufupi nimekupenda.
Kibiashara au kinini?
Ah, sio kibiashara bana, mimi sina biashara yote ambayo naweza nikafanya na wewe. Mimi kiufupi tu kwamba nakuhitaji. Nakuhitaji kimapenzi. Hilo ndo lengo langu kubwa.
Na vipi kuhusu biashara yangu?
Biashara nini? Mimi kwani hizi ndizo ndizi zote shilingi ngapi? Hmm?
Hizi zote zilizobaki ni za 1,000.
Sasa za 1000 mimi nachukua zote na nitakupa hela zaidi tofauti na hiyo unaoitaka wewe. Hii 1000 mimi nitachukua ndizi zote alafu nitakupa hela nyingine ya juu ya kutosheleza kabisa.
Sasa muda ambao nitakuwa, yani ukichukua hizi na hela, mimi ukinunua hizi ndizi zote nitakiwa niwahi nyumbani niende kupika, nikawapikia watoto.
Sikiliza. Kwani unafikiri huko hata kama mfano mimi nikichukua ndizi zote hizo tukaenda nyumbani tutatumia muda gani? Hatuwezi kutumia muda mrefu, hata masaa 2 hayawezi kufika. Utakuwa tayari usharudi nyumbani kuendelea kupika familia yako. Kwani shida ni nini?
Daima nikifanya biashara huwa narudi nyumbani kwa sababu ya wanangu. Nakubali jua, nakubali mvua, nakubali vumbi, nakubali kila kitu kwa sababu tu ya familia yangu. Muda ambao nitaupoteza kwako, vipi kuhusu wanangu nyumbani?
Sikiliza dada, ni muda mchache sana ambao tunaweza kutumia tukienda nyumbani. Ni wastani wa masaa 2 tu. Baada ya hapo unatoka kwenda kushughulikia familia yako.
Si kweli anko, si kweli.
Sioni kama kuna tatizo.
Nakuheshimu sana. Kwa hiyo unatumia umaskini wangu mimi ili kunidhalilisha, yaani kunidhalilisha heshima yangu mimi.
Hapana, wala situmii njia hiyo au situmii udhaifu wako wewe kwa ajili ya kunyanyasa. Hapana, ila najaribu, hizi ni hisia zangu tu ambazo mimi zimenijia kwako, lakini sioni kama kuna tatizo dada.
Daima Mungu yani waga anasema hivi, unapotaka kumsaidia mtu, msaidie mtu kwa hiari yako wewe, sio msaidie mtu ili ulipwe. Ina maana hapo ni malipo, nataka nikulipe. Siwezi kufanya kazi ya hivyo. Nyumbani wanangu wanajua nauza ndizi, kumbe nauza na heshima yangu mimi. Kwa hiyo wewe unataka pesa yako ili kununua maisha yangu mimi?
Niliokuwa nayo kudhalilisha heshima yangu mimi.
No.
Ila
Usifike huko dada. Nimekuelewa.
hivi nitakubali wateja wangapi wa aina yako wewe?
Sikiliza dada. Sina maana kwamba kila mtu atakwambia hivyo umkubalie. Hili ni ombi langu maalum kwako. Eh? Kuna tatizo gani kwani?
Vipi kuhusu heshima yangu? Heshima ni kitu kizuri sana katika jamii. Mimi naweza nikafanya hivyo, nikaja nikakufuata, ukanunua ndizi zote hizi, ukanipa na hicho cha juu, nikakufuata huko geto, nikatoka na magonjwa. Vipi kuhusu maisha yangu mimi?
Dada, kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi nina magonjwa?
Sio hivyo, lakini vile tulivyoumbwa, yani sasa hivi tunavyoenda, huwezi ukamkadiria mtu kwa macho ukajua ana magonjwa au hana. Isitoshe, haya mambo Mungu hapendi hata kidogo. Kwa nini unifanyie hivi?
Okay, sawa dada. Nimekuelewa. Siku ya nena haya kwa ajili ya kutaka kuiumiza nafsi yako au kuiumiza familia yako. Niko tayari kulipia yote ambayo, kulipia ndizi na yote ambayo nimeyasema kwako. Sawa? Nisamehe bure. Naomba nifanye hivyo. Nikutakie jioni njema na kazi njema.
Anko samahani, chenji yako.
Usijali. Hiyo nenda kawanunulie sukari vijana ili uweze kufurahia siku ya leo.
Asante.
Tuone